Lakini leo tuko na mashabiki wa Yanga kindakindaki ambao wamefika katika tawi hili, akiwemo Fumau Mashairi, Godi Yanga yuko hapa, lakini kuna mashabiki pia wa Young Africa kindakindaki.
50 maana yake kwa kila na 100,000 tunapata shilingi 2,000 2,000, si ndio? Kwa hiyo kuna swadaka hapa ya 100,000 kwa shilingi 2,000 ya nauli.
Tutapiga nao story watuambie wao ili jambo wamelichukuliaje. Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Kwa naombeni ndugu zangu
Salama kabisa, kwema?
Kwema mwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye uhai wangu nashuhudia kwenye mpira wa miguu kuna tawi na wanachama la mashabiki wa klabu wasioona kabisa, yani wameungana kwa pamoja kutengeneza tawi lao.
mlipokee. Lakini pili, mimi hamkunisikia kabisa nikiongea, ila ndiye ambaye nimeandaa tukio hili toka mwanzo. Jina langu naitwa Hamisi Jecha, ni katibu wa mashabiki matawi wanachama klabu ya Young Africa makao makuu.
Hii kwangu imekuwa ni mpya, ni surprise. Mimi nimezoea kuona mashabiki mmoja mmoja ambao wasioona wakienda uwanjani kwenda kushuhudia timu zao kwa mahaba yao.
Ninashukuru sana, nimekuwa nanyi karibuni wiki mbili sasa. Nilikuwa na shida hapa kujenga hicho kizimba ambacho kimezinduliwa leo, lakini pia nilikuwa karibu sana mawasiliano na Jecha pamoja na Damka na Magi.
Nimewahi kuona Liverpool, nimewahi kuona Getafe nadhani, ni Malaga au Getafe? Nadhani ni Malaga, Hispania.
Pale ambapo nimewakosea naomba mnisamehe ndugu zangu, mimi binadamu.
Yuko shabiki, na moja kati ya sababu kujua hiyo ilikuwa ni moja kati ya mchezo wa kati ya Malaga na FC Barcelona kipindi kile cha COVID, kilikuwa na zuio la mashabiki kuingia uwanjani, lakini kukawepo na shabiki mmoja ambaye waliweka sanamu la kumbukumbu baada ya yule shabiki kupoteza uhai wake, wameweka kumbukumbu ya sanamu lake kiwanjani.
Katika harakati ya hili jambo tulikuwa tunakwazana, tunaongea, tunapokeana, lakini ilikuwa katika kutimiza kazi. Hatimaye jambo letu limetimia. Rais ameahidi na mimi naahidi naenda kufuatilia vile vitu kuanzia usiku huu.
Kwa hiyo yule ndo alikuwa shabiki pekee ambaye alishuhudia ule mchezo kipindi cha COVID.
Sasa hivi injinia atalala mpaka vile vitu kesho hapa vije, si ndio jamani eh?
Kwa hiyo yule shabiki alikuwa ni mwakilishi wa mashabiki wengine kiwanjani.
Litabakia lile jambo la pingo, nafikiri lile litachukua muda kidogo sababu zile na vitu ziagizwe, lakini kompyuta, printer, redio, swala ya choo.
Kwa Tanzania hapa mimi kwetu kwenye klabu yetu ya Yanga tunaye shabiki ambaye anakujaga uwanjani Benjamin Mkapa, tunakuaga naye Chamazi, mikoani, naye ana changamoto ya kutokuona na anatutambua wote mashabiki wenzie, anawatambua wachezaji tunapokuwa tunafungwa tunaumia naye, lakini yeye huwa ana changamoto ya kuona, lakini goli likiingia anashangilia na akikuuliza amefunga nani, na inawezekana watu wengi tunakuwa uwanjani tusione goli kafunga nani, lakini tunashangilia pamoja.
Lakini pia nitaratibu na Michael na Bwana Jega kuhusiana na safari ya Jumamosi, kwa sababu Jumamosi ni usiku, nafikiri mechi ni saa 1. Kwa hiyo mimi napenda mje wengi, sababu usafi na kuadhimisha. Sawa. Kwa hiyo jitahidi mniunge mkono ili tufanikishe na hilo zoezi lililobakia.
Ndugu zetu wasioona wameunda tawi la wanachama, wana kadi za wanachama, wameunda tawi.
Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, mimi nitaendelea kuwa familia hii, lakini pia mimi naamini ni moja kati ya wasiona kuanzia sasa.
Alafu kuna watu hawa wako 138.
Naam.
Bwana, mimi kwangu imekuwa ni surprise. Kwanza imenigusa mpaka kwenye moyo.
Naomba tusikilizane sasa.
Yaani unajua imenigusa mpaka kwenye moyo. Na kama kuna mwana Yanga sasa hivi amekaa, ana macho, ana miguu, ana kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amembariki yeye kuweza kuwa mwanachama, lakini amebaki kuwa mshabiki, yani amekaa tu kamkumbe kamkumbe.
No, ametoa 100,000, tutagawana kwa utaratibu hapa 2,200. Hilo la kwanza. La pili,
Eh bwana, hebu angalia inavyoumiza, angalia inavyoumiza kwamba brother hapa ana changamoto, haoni.
naomba niseme yafuatayo.
Ana jezi original ya Young Africans.
Naomba nisikilize.
Umeiona hii jezi aliyovaa ni original ya Young Africans.
Mlikuona hapa pia mkawa tumekuja kuchukua kadi zetu, si ndio?
Ana kadi ya wanachama, kalipa, ana tawi.
Naomba nitoe tangazo hili mnisikilize. Jana zilizokwenda picha
Na huyu mwamba tarehe 2 Mwenyezi Mungu
Ndani ya nyumba.
Yanga makao makuu.
akimpa uhai ndani ya nyumba Benjamin
Naam.
Jana zilizokwenda picha, baadhi ya picha kama 50 hivi Yanga makao makuu.
Mkapa kwa ajili ya Baka Day, mechi dhidi ya Yanga dhidi ya National Ahli. Alafu wewe Yanga Afrika ambaye Mwenyezi Mungu kakubariki macho, kakubariki miguu, kakubariki akili, kakubariki utafutaji.
Watu wengi mmechelewa kuleta picha. Hivi ninavyoongea ziko mfukoni mwenu. Itakuwa naomba tusikilizane, itakuwa ni shida tupeleke picha kidogo kidogo.
Yaani wewe mpaka saizi tiketi una, huyu mwamba uhakika kwenda uwanjani tayari.
Nataka tupeleke picha zote kwa kiprinti wanatuletea.
Wewe tiketi una kadi ya wanachama, na kama unao basi labda ilikuwa tayari ishaisha hujailipia.
Ilikuwa leo zije picha kadi chache. Rais akasema mnasema mna watu 100 na sheria ya tawi hazifunguliwi chini ya watu 100, picha zinazokuja hapa 100.
Hebu jitathmini mara mbili mbili. Mwenyezi Mungu unataka naye akunyime nini sasa? Ili na wewe uwe na, yani mimi unataka Mwenyezi Mungu akunyime nini? Mimi hiyo ndio ile ambayo imenigusa, lakini haya mengine hebu niseme tu Mwenyezi Mungu awabariki hawa wamba wasiona kwenye tawi la Engineers, na najua Engineers hawezi kuwanyima kwa
Tunajipa na picha 49. Ili kutimiza tu watu 100, na kila kadi ni 138. Picha zetu hazijafika 100. Kwa hiyo naomba nitabaki hapa na Michael
Sasa.
sababu kwa namna ambavyo kama anaweza kutekeleza ahadi zake kwa Young Africans, ashindwi kutekeleza ahadi zake kwa washabiki wenzao.
kwa utaratibu ule ule, utakwenda kwa Michael, utasajili picha yako. Ni kazi kubwa anayoifanya Michael.
Maana hawa engineer ni shabiki wenzao, ni mwana Yanga mwenzao.
Ana kazi kubwa. Hata leo akisema ametoka, ataziandika
Naam.
Mimi naamini atatekeleza kila jambo.
kesho, ataendelea na mambo yake ya IT, ataweka sawa.
Na mimi nawaambia hawa ndugu zangu, mimi hapa nitakuwa natembelea kila mechi mimi nitakuwa natokea hapa.
Tutakachokifanya, tutamuomba Jecha na timu yote ya Yanga watengeneze kadi zote, kadi zitolewe
Ikiwezekana Mavala TV hata hiyo siku ya kwenda kwenye mechi mimi nitakuwa nao, mimi nitaanzia nao hapa.
Naam, utaanzia hapa. Naam.
38.
Wallahi hapa nitaanzia nao mimi
Utakuwa
Hapa tupeleke
na Benjamin Mkapa nitakaa nao VIPB
no.
tutatenga ya weekend ama Jumamosi, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
watakapopewa tiketi zao, watakapokuwa wamekaa bwana, mimi niko nao.
Jecha atakaa pale anamtazama skrini yake, kwa sababu moja moja
Yaani Pacome akiingia kambani naambia wewe Pacome.
Sisi wenyewe tutaona. Sisi wenyewe tutaona.
wanaondoka.
Unasikia balaa hilo?
Nataka niulize hapo, wanaonaje, wanahisi fulani kafunga au wanauliza nyinyi mnapokuwa?
Jecha anaona hii imekosoa, atarudi kule kule. Sawa jamani.
Yaani wewe cha ajabu, mimi nakwambiaje?
Kwa hiyo taratibu kama wiki moja au kuanzia mechi ya Yanga na Ahly ipite, ili utaratibu wa Jecha tunahakikisha anapata kadi yake.
Mimi si nimekuja hapa na wakati nimepata taarifa ya leo kwenye uzinduzi, nimekuja asubuhi tu saa 5. Lakini tangu saa 5 kuwa nao ndani ya lisali moja, hakuna hapa ambaye hamjui Godi Yanga.
Na sasa naomba niwaambie, wengine walikuwa na changamoto ya NIDA sio nini hivi, tumeamua walitushauri Rais kwamba yeye kadi zenye thamani Kwa hiyo sasa
Yaani huyu mwenyewe kila saa Godi njoo, Godi tayari wanajua kwamba huyu ni Godi, huyu ni Fumau. Unasikia? Huyu ana YouTube hiyo.
Naam.
hakuna
Anasikiliza kwenye YouTube Godi Yanga.
tutakuwa
Sauti, amekalili sauti.
Kamekalili sauti. Kwa hiyo mimi naamini hawa ni ambao hata pale uwanjani wakija wanaelewa kila kitu.
Hata siku ile ulivyokamua baada ya zile goli 5 nilikusikilizia humu.
Sababu mimi naomba waulize wametujuaje tujuaje?
Unasikia?
Kwa sababu mimi nimekuja huyu bwana kaniita
Wewe waulize hawa.
Kutana naye mimi.
tu Yanga.
Mimi ndo kwanza
Huyu wallahi nakwambia kaniita tu Yanga na kujua, muulize kanijuaje.
Eti mnatambua kupitia kitu gani?
Ni kama nilivyosema mwanzo. Kwanza sisi tunatumia sana hisia katika kutambua mtu. Pili, tunatumia sana majirani.
wengine wanakudanganya danganya.
Nikisema majirani na maana kwamba wale watu wa karibu. Kwa mfano nilikutana na Godi. Godi nikamuuliza bwana, hebu niambie mkoja na nani? Akanitajia. Nikasema ngoja. Nitaanza kumtafuta mmoja baada mwingine kutokana kwa njia zangu ninazojua mimi.
Jimmy Kindoki.
Okay.
Yule Jimmy kwanza ni
Naam.
Sawa, naomba mimi nikupe challenge moja. Huyu hapa nani?
yeye ajui. Yule classmate wangu.
Pembeni huyu hapa, huyu kwa Godi mbele, huyu ni nani?
Aongee, akiongea atamjua.
Aongee
Hebu ongea kwanza.
Niongee mzee wangu mimi hapa.
Piga shairi lako.
Kutambua ngumu.
Piga shairi lako. Wewe huyo ni mshairi.
Anakaba
Mau.
hawezi kunikosa.
Unajua.
Sikilizisha mimi kwanza huku. Mimi nakusikiaga sehemu nyingi.
Namuona sana YouTube huyu, nani, namuona sana nani?
Bwana, hii kitu kikubwa. Unajua, subiri kwanza.
TikTok.
Njoo njoo sogea hapa Godi, sogea, sogea.
Ndo katawala huyo. Hii hapa hii, namuonaga hii.
Hizi ni baraka na hii video mimi heri niipate.
Unaona hizi?
Bwana, unanisikiliza kutoka wapi?
Mimi nakusikiliza sana kwenye YouTube humu. YouTube sana.
Ndiyo sasa. Na mzee wangu hapa ananisearch. Hawa ni wasioona. Lakini wana upendo mkubwa kwa mashabiki wenzao.
Naam.
Na sisi ndio ambao tunaipambania timu yetu na wengine tunapambania timu yetu.
Namuonaga sana.
Mimi naipambania kwa njia ya mashairi.
Naam.
Lakini je, hapa anatafuta sasa hivi video yangu. Aoni, lakini anaingia YouTube, sijui TikTok, anaitafuta video yangu.
Hii simu.
Hebu tumsikilize.
Hii.
Wewe Adamu kwa bando.
Wewe, mimi bado niko nyumbani kwangu.
Kwa hapo ndo unamsearch hapo.
Hapo unatafuta nini TikTok au? Hiyo nini?
TikTok.
TikTok, umeua.
Ase, tunaona jinsi mnavyojua kutambua vitu mbalimbali.
Yaani unaona hapo inapoongea ndio mimi ndio inaniambia hapa.
Kwa hiyo huu ni upendo mkubwa sana.
No.
Hii hatari sana Godi.
Mkimuona
Okay, sawa, tuendelee.
Yaani
mkiwasiliana tena na engineer,
Okay, sawa, samani tuwakatishe.
wewe tuendelee huko mbele kwanza.
Fuma, wewe umelipokeaje hili swala?
Hili swala ni baraka kubwa. Godi Yanga wamemtambua, mimi wamenitambua, watu wamemtambua na mashabiki wengine. Kwa hiyo ni upendo mkubwa. Mwenyezi Mungu akupa ulemavu basi anakupa na mwendo wa kutembelea.
sasa
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewabariki, sisi dua zetu zipo kwao. Mimi nawaombea wallahi, nusu nitoe chozi la wakati naimba shairi, lakini nikajitahidi niweke furaha, lakini ndo Mwenyezi Mungu Allah Qadir, kila kitu anapanga yeye.
mimi bwana Mau nataka nitungie shairi bwana.
Usijali. Yani hilo usijali utalipata.
Kibarua hicho tayari.
Yani mimi aniambia hata sasa hivi aniambie tu jina mimi nalitoa. Mimi mzee wa freestyle.
Okay.
Wewe niambie hata nikiwa chooni natoa.
Najua nakujua.
Popote.
Kwa hiyo mzee kashapata hapo.
Mzee shairi kashalipata, kwa hiyo usijali.
Naam.
Mimi nitamtengenezea lake special na nitamwekea TikTok.
Naam.
La kwake Damka.
Mimi naitwa Damka. Dam.
Damka.
Naam.
Mtungie basi.
Anaitwa Damka.
Dam.
Jina lake ni Damka, zawadi yake namgea. Shabiki wa Yanga Afrika, kindakindaki amebobea. Anaitwa Damka, tumpigie makofi. Kwa hiyo shairi lako umelipata mzee wangu.
Naam, nilipata beti mmoja.
Umeridhika? Bado mabeti mangapi?
Ameridhika. Au huo unatosha huo kwa
Huo unatosha.
Wewe unatosha.
leo.
Naam.
Okay, sawa.
Nitakuona kwenye TikTok.
Dada vipi?
Amin.
Tuambie basi wewe umehisi kitu gani na umefurahi au furaha yako ni ipi leo baada ya kuona vipofu wanapata tawi lao rasmi na kuingia kwenye matawi kadhaa ambayo yapo Young Africa kusajiliwa rasmi?
Kiukweli nimefurahi.
Kabla hajajibu. Nilipenda kidogo turekebishe nani neno.
Wasioona.
Naam, haitumiki neno kipofu, natumika neno wasioona.
Tayib.
Wasioona, kumradhi.
Naam.
Okay, sawa. Wasioona twende.
Kiukweli mimi nimefurahi kukutana na ndugu zangu, mashabiki wenzangu wa Yanga wasioona. Yaani wamenifanya nijione kama mimi sijitoi na Yanga yangu yani. Umeelewa eh? Mtu haoni. Umeelewa eh? Amejitoa, amelipia, eh? Na uwanjani Jumamosi tutakuwa nao. Wewe mwananchi unasubiri nini? Hujakata tiketi mpaka leo, bado siku tatu si siku mbili. Unasubiri nini? Kata tiketi yako mapema, tuje kujumuika na wenzetu wasikie furaha. Tukiwa wote pale Benjamin Mkapa. Kiukweli tumefarijika, tumefurahi kuwa nao.
Mimi ni kiongozi wa
Asanteni.
Okay, mnashukuru Godi. Lakini Godi umeliona?
wasiona
Umeliona watu wameshusha kocha kule Benchika.
Mpe namba
Umeona Benchika?
Benchika umemuona?
Hapo ni
Yule sio Benchika bwana, yule anaitwa Kinyaia.
Katambulishwa leo.
Hapo yule
Yule kocha wa Madunduka. Yule anaitwa Beni Kinyaia.
Si alikuwa mkulima wa nani watende kule.
Mkulima wa tende Uarabuni.
Ana mashamba yake atende kule yule.
Mwalimu wa kawaida sana bado. Yaani mimi niwaambie kitu kimoja. Mpira wakati mwingine unahitaji kocha, lakini pia unahitaji wachezaji wazuri. Na mpira pia unahitaji viongozi wazuri, viongozi walio bora. Unaweza ukaleta kila kocha hapa akashindikana. Kwa sababu gani? Kwa timu yao ilivyo sasa hivi Madunduka, kwanza hawana wachezaji wazuri, lakini pia hawana uongozi ulio bora. Kwa hiyo watahaso. Hao walimu wote waliopita kwenye nafasi za uongozi Simba sio walimu wabaya. Hata Robertinho Vipers kafanya vizuri, hata huko alikotoka alifanya vizuri. Matokeo yake kaja hapa kwa Madunduka kapoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga, kala chuma tano, tayari kaonekana mwalimu wa ovyo. Kwa sababu gani? Hawana uongozi ulio bora ambao ungeweza kuhandle ile pressure ya goli tano. Ingewezekana wangebaki na Robertinho angeweza kupata mafanikio, lakini kwa sababu ya aina ya uongozi walionao umeweza kumuondoa kocha ambaye kapoteza mchezo mmoja, kwa sababu hata sasa hivi Gamondi amepoteza mchezo mmoja, lakini na aina ya uongozi tulionao sisi umeweza kumbakiza, umehandle aina ya mchezo ambao tumepoteza dhidi ya Ihefu. Inawezekana nyie mkachukulia poa labda kwa sababu Madunduko amefungwa na sisi. Sisi mbona tumefungwa na Ihefu, na Ihefu ni timu ndogo sana. Timu ndogo kabisa. Ingewezekana sisi tungeanza kupiga mashamla shamla lakini sisi tumetulia na uongozi umehandle pressure. Sisi tumefungwa na Madunduka last season, msimu uliomalizika, si ndio? Tumefungwa goli 2-0 na kina Kibu Denis pale na kina Inonga, lakini uongozi ulijua namna gani ya kuhandle pressure na michuano ya kimataifa tuliweza kupoteza mwanzoni, tumehandle pressure.
Naomba niongezee.
Ongezea.
Uko mbali. Juzi hapa tumefungwa na wale nani wale Waarabu wa viazi wale.
Nani?
Wale ya.
Goli 3-0.
Tumefungwa ngapi?
3-0.
Wenzetu wamefanyaje? Wametoa sare, wanachapana viboko.
Umeona
Je, nao ngifungwa ingekuwaje?
Kwa hiyo ni utofauti. Kwa hiyo issue sio Benchika. Benchika ni kama hao kina Robertinho, ni kama hao makocha wengine ambao wamepita. Aina gani ya viongozi wanayo?
Ni kama Gamondi.
Hawezi kuwa kama Gamondi. Wewe Gamondi mwalimu mkubwa sana.
Lakini wanasema eti Benchika ni kocha wa makombe. Ukiangalia hata shirikisho mwaka jana alichukua mbele yenu.
Akachukua shirikisho ligi kuu. Bingwa alikuwa nani? Hakuwa bingwa yeye. Kwa hiyo Benchika ni mwalimu wa kawaida kama walimu wa kawaida wengine. Mimi.